Ana gari mpya lakini amevaa ovyo ovyo. Yaani ilikuwa sielewi hawa jamaa wanavaa nini?
Katika hatua ya kuendelea kuboresha mazingira ya kazi na kuongeza nidhamu kwa watumishi, mkurugenzi wa jiji la Arusha John Kayombo amewapatia suti mbili kila dereva kwa madereva 33 wa jiji la Arusha, hatua inayolenga kuboresha muonekano wa madereva hao, kuongeza heshima katika utekelezaji wa majukumu yao, pamoja na kuleta utofauti katika utoaji wa huduma kwa wananchi na viongozi wanaowahudumia.
Wakati madereva tunawapa gari mpya, ukikutana dereva ana gari mpya lakini amevaa ovyo ovyo. Yaani ilikuwa sielewi hawa jamaa wanavaa nini? Kwa niliamua kuwashonea suti. Tumeanza kuwashonea suti madereva wote. Madereva wote wako 33 pamoja na tiozi wote tumewashonea suti mbili mbili kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tutatenga kila mwaka watakuwa wanapata suti mbili mpaka tatu. Tunataka madereva wa jiji la Arusha wa dress kama wanavyoonekana. Hebu wapigeni picha. Kwa hiyo tutakuwa tunakubaliana Jumatatu wanavaa suti, labda na Jumatano, kwa wiki mara tatu, the rest wanavaa nguo za kawaida. Huu ndio utakuwa muonekano wa madereva wa jiji la Arusha. Tunataka sisi tujitofautishe na madereva wa halmashauri zingine. Ukimpata dereva wa jiji la Arusha ni tofauti na dereva wa halmashauri zingine Tanzania. Kwa hiyo niombe mwapige picha vizuri na watu waone kwamba ndio utaratibu sasa wa mavazi ya madereva wa jiji la Arusha. Sio dereva anakuendesha alafu amevaa nguo imechanika hapa au hajadresi vizuri, mkurugenzi umependeza, mkuu idara umependeza, yeye hajapendeza. Hapana. Huu ndio utakuwa mwanzo. Kila mwaka mtakuwa mnapendeza. Huu ni mwanzo nimeanza, lakini naamini mwezi wa saba ukianza tutakuja tena awamu nyingine. Mtakuwa na suti za kutosha, kazi yenu kubadilisha tu wiki mnavaa hii Jumatatu, mnakuwa mnakubaliana. Kwa mfano kipindi cha Mwenge, nyinyi mtakuwa na sare yenu, hamtakuwa na sare zile za Mwenge, mtakuwa na suti zenu, nyinyi mnavaa suti aina moja wote. Mnapendeza. Mnanielewa eh? Tukitoka kwa tutakuja kwa ma PS. Ma PS na wahudumu. Tutaangalia t-shirt na shati fulani za mfanano, mtakuwa tunakubaliana Jumatatu. Yaani kwa wiki mnavaa mara tatu. Nadhani mliona sample walikuwa nazo maafisa utumishi. Tulianza kwa hao wachache, lakini tunakuja kwa ma PS pamoja na wahudumu. Hiyo ndio Arusha ambayo mimi naitaka. Kwa kipindi changu ambacho nitakuwa hapa, lazima tufanye mageuzi makubwa, watu wajisikie wako nyumbani. Ukiwa kazini unajisikia kuwa uko kazini, sio kazini unakuwa una mawazo muda wa kazi uishe, rudi wapi? Nyumbani. Ukiwa hapo unakuwa comfortable, unafanya kazi. Hata tunapokuagiza kazi unakuwa unakimbia kwamba mwajiri anatupenda, anatufikiria na anatujali. Nataka Arusha ya kisasa, Arusha ambao wanaishi watu pamoja kama familia. Hakuna kupigana shoti hapa. Mnasikia eh? Anayepiga shoti wenzake tunamtafutia sehemu ya kwenda. Tunataka tuishi vizuri, tufanye kazi kwa amani, tutimize malengo ambayo Mheshimiwa Rais ametuwekea.